Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya tukio kubwa ambalo tumeweza kulishuhudia siku ya leo hususan katika Ligi Kuu Tanzania Bara ni kuhusiana na Benki ya Tanzania NBC kuingia mkataba wa miaka mitatu na TFF wa kuidhamini Ligi Kuu Tanzania Bara, na mkataba huo una thamani ya bilioni 2.5 kwa msimu wa mwaka 2011, 2021, 2022 kabla ya vati. Kwa hiyo tumeona kwa sasa Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kupata mdhamini na sasa itaitwa NBC Premium League, yani ligi kuu NBC. Kwa upande mwingine kwa sasa tuweza kushuhudia Vodacom ndio waliokuwa wadhamini katika ligi iliyomalizika, na baada ya hapo wakaweza kuterminate mkataba, na sasa NBC wameamua kuidhamini Ligi Kuu Tanzania Bara na wametoa kiasi cha shilingi bilioni 2.5 kwa msimu wa mwaka 2021 2022. Kwa mujibu wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia ameweza kusema kwamba fedha hiyo itakuwa ikiongezeka kadri ya siku hadi siku zinavyokwenda. Kwa hiyo mwaka mwingine labda msimu wa mwaka 2022 2023 fedha hizo zinaweza zikaongezeka na kuwa fedha nyingi zaidi. Sasa ifahamike NBC ndio wamiliki wa Vodacom Premium, ndio wamiliki wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa ifahamike kuna swala ambalo limeweza kuibuka kuhusiana na logo ambayo itatumika katika udhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunafahamu wadhamini wowote wale katika swala la kudhamini basi wanatumia logo zao kuziweka katika kila timu ambayo itashiriki katika ligi kuu. Kwa hiyo kwa upande mwingine logo ya NBC kwa upande mmoja basi ina rangi nyekundu, ina twiga, huyo twiga ana rangi nyekundu. Na ukiangalia hata kupitia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wameweza kuiposti logo hiyo kama inavyoonekana katika video yetu, ni NBC Premium League ikiwa na kimpira, lakini ina twiga, twiga huyo ana rangi nyekundu. Sasa inakuja utata kwa klabu ya soka ya Young Africa. Ifahamike Yanga Sports Club kwa mujibu wa katiba ya klabu ya Yanga ya mwaka 2010, klabu hiyo inatambua rangi tatu tu, kwa maana kwamba wanatambua rangi ya njano, kijani na nyeusi. Sasa swali linakuja, je, viongozi wa Young Africa watakubali kuweka nembo nyekundu katika jezi zao? Sasa ifahamike kupitia kwa moja ya kanuni, kanuni ni ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo ni moja ya kanuni ambayo inaelezea kuhusiana na swala la mdhamini atakayedhamini Ligi Kuu Tanzania Bara anatakiwa aweje. Ngoja tukwambie kanuni hiyo inahusiana na nini na inatoka kifungu gani. Kanuni ya 16 kifungu cha kwanza mstari wa 4 inasema hivi: nembo ya mdhamini mkuu wa ligi kuu itawekwa kwa rangi zake halisi katika mkono wa kulia kwenye sare za timu ambazo zitacheza ligi kuu, na timu zitalazimika kufanya hivyo kwa michezo yake yote ya ligi kuu. Kwa hiyo kwa upande mwingine hii huenda ikawa ni mbaya sana kwa klabu ya soka ya Young Africa kwa sababu wao wanatambua rangi tatu, yani njano, kijani na nyeusi. Lakini ukiangalia logo ya mdhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara ina twiga ambaye ana rangi nyekundu. Na kwa mujibu wa kanuni hiyo ya 16 kifungu cha kwanza mstari wa 4 inasema kwamba mdhamini anayedhamini Ligi Kuu Tanzania Bara basi logo yake itawekwa kwa rangi zake halisi katika mkono wa kulia wa sare ama jezi ambazo zitatumika na vilabu vile ambavyo vinashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Turudi kwa maoni ya wadau wa Yanga hapa, tukienda kumwongelea Jimmy Kindoki. Huyu ni mshabiki kindakindaki wa klabu ya soka Young Africa. Kwa upande wake ameweza kuzungumzia swala hili. Cha kwanza ameweza kuposti logo ya NBC Premium League ikiwa na twiga, ambapo twiga huyu ana rangi ya halisi, ile rangi kama ya njano kiwa mbali hivi, kisha akaandika hivi Jimmy Kindoki baada ya kuposti hivyo akaandika hivi: somo hili kwa kila mtu.
Mbona swala lenyewe dogo ambalo halipaswi hata kuwa mjadala wa muda mrefu. Kubadilika kwa logo ni swala la dakika chache tu, lakini ni lazima uwape elimu kwa nini inabadilika. Sikia, siku zote rangi tunazoziona zina maana na tafsiri tofauti tofauti. Kuna watu wakiona rangi nyekundu wanatafsiri hali ya hatari, wengine wanatafsiri upendo na wengine ni umwagaji damu au ushetani. Kwa hiyo kutokana na tafsiri hizo tofauti tofauti za rangi, ndiyo maana klabu ya Yanga ikachukua rangi zilizopo kwenye bendera ya taifa kwa maana ya kijani, njano na nyeusi, huku zikiwa na tafsiri moja tu kwa taifa zima, yaani nyeusi ikiwakilisha utanzania wetu, njano ni utajiri wa madini tulionayo na kijani ni uoto wa asili tulionao. Kwa hiyo kubadili hizi rangi ni sawa na kubadili imani. Hivyo kutokana na imani kubwa ya klabu ya Yanga kwa rangi hizi ambazo zipo kwenye bendera ya taifa, ni ngumu mno kupenyeza rangi nyingine ambayo haipo kwenye bendera ya taifa. Kwa hiyo kwa kuwa rangi nyekundu haipo kwenye bendera ya taifa, basi na kwenye merchandise ya Yanga pia haitokuwepo. Na vile vile kama ilivyokuwa haiwezekani kubadilisha rangi za bendera za taifa, basi rangi za Yanga hivyo hivyo hazitabadilika, na wataendelea kutumia njano, kijani na nyeusi kwa kitu chochote kile ambacho wataweka katika jezi zao. Bwana, hebu dondosha maoni yako, nini unaongelea kuhusiana na klabu ya soka ya Young Africa kugoma kubadilisha rangi kwa mujibu wa Jimmy Kindoki. Huyu ni shabiki kindakindaki wa klabu ya soka Yanga. Nini mtazamo wako kuhusiana na swala hili? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.